Pindi tu watakapokuwa wanapatana naye, labda wanahabari watakuwa wanasema mawili matatu, na bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunahakikisha kwamba unapokea taarifa hiyo kadri itakavyokuwa inachipuka. Sasa tusonge mbele na taarifa nyingine, na ni kuwa zaidi ya wanawake 1000 kutoka jamii za wafugaji na zisizojiweza haswa katika kaunti ya Pokot Magharibi wameendelea kunufaika kwa mafunzo ya kiufundi, miradi ya maendeleo, uhusiana na saha bora kutoka kwa shirika la Global Give Back Circle. Wanawake hao sasa walio na uwezo wa kumiliki mali katika jamii wanasema kuwa maisha yao yamepigwa jeki pakubwa zaidi, wakitoa wito kwa wenzao wanaopitia dhuluma mbalimbali maishani kujitokeza na kupokea miradi ya maendeleo. Andrew Juma anaarifu zaidi.
Idadi kubwa ya kina mama katika kaunti ya Pokot Magharibi mara kwa mara huwa hawapati fursa ya kumiliki mali kama vile mashamba au hata ufugaji wa mifugo. Ila kutokana na juhudi ambazo zimekuwa zikiwekwa na mashirika mbalimbali katika kuhakikisha kwamba kina mama ambao wapo katika jamii ya Pokot sasa pameanza kushuhudia mwamko mpya, kwani sasa kina mama hao wameweza kunufaika kwa miradi mikubwa zaidi kupitia mashirika mbalimbali.
Kwa financial freedom imetupeleka mbali kama wamama, na tumejionea na tumejitambua kwa hii area kama tunaweza fanya kitu. Hiyo ndio tunajivunia, kwa sababu haingekuwa financial freedom hatungejipata tuko kama supplier kufanya hiyo kazi, kwa sababu kila mmoja angekuwa kwake na angekuwa anafanya shughuli ya kwake, lakini kwa hiyo pamoja, kutuleta pamoja imetubadilisha na tunajivunia kama wamama hiyo kazi.
Yes, we still have challenges that we are working out on ways, modalities to ensure that the girl child gets the best education, the best learning facilities, so that they are comfortable and they can also beat their peers, compete favorably with their peers wherever they are, when we provide them with all the necessary facilities.
Kitambo baada ya kumaliza chuo cha sekondari, mambo ya fedha ya shule, school fees ilikuwa shida kidogo, so tuliingia hili shule ikatupa mafunzo ya kifundi, ndo baada ya hapo pia iliweza kutusaidia kutufadhili katika masomo yetu ya chuo kikuu, na sasa pia imetuajiri.
Baadhi yetu wengine tulikuwa tunakaa nyumbani, hakuna kazi tunafanya, tuna roam tu, tunakaa tu, but wakati program ilikuja, imetusaidia sisi baadhi wetu wengine, saizi maisha yetu tunaona inaenda kubadilika.
Wakizungumza wakati wa kuweza kuwasherekea wale ambao walikuwa wamepokea mafunzo, washikadau mbalimbali kutoka kwa mashirika hayo, hata hivyo, walisema kwamba kaunti ya Pokot Magharibi ni mojawapo ya yale maeneo ambayo hayajapata fursa ya kujiendeleza katika nyanja mbalimbali, ikizingatiwa kwamba wanawake wa jamii hii huwa wanapitia changamoto mbalimbali kama vile ukeketaji, ndoa za mapema, swala ambalo limeendelea kuwa swala ambalo limesababisha kina mama wa jamii ya Pokot kusalia nyuma kimaendeleo.
West Pokot has typically been the most underserved area around matters gender. So it is a great thing that they're doing here. I think they accommodate something like 120, living, and maybe 60 or something who come in day, for every day. I think the program is one year long. And we've just heard of fantastic stories where women have been able to change their lives. They've been able to change not only them, they've been able to go back and tell their mother, this is not great. I ran away, I'm sorry.
We've heard of stories of women who've been able to support each other, to invest in businesses. They have bought chicken, the chicken are giving them eggs. They have bought a cow. We met a lady that was supported by her community through the savings that they've had to even invest in a cow. So we've really seen differences. Women who managed to even finish high school, but sat at home for even up to 2 years without anything to do. And yet this program has given them hope again. It's given them a chance to do something great with their futures.
Andrew Juma, TV47, katika eneo la Murpus, kaunti ya Pokot Magharibi.
Asante sana Andrew Juma, bila shaka kwa uketo wa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tunapunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali, salia papo hapo tuki